Na mtazamaji, na sasa tuangazie sekta ya elimu ambapo Wizara ya Elimu imeahirisha kufunguliwa kwa taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo vya mafunzo ya kiufundi hadi Januari mwakani. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema uamuzi wa kubadilisha tarehe ya kufunguliwa kwa vyuo hivyo kutoka mwezi Septemba hadi Januari mwaka ujao umejiri baada ya kubainika kwamba vyuo hivyo bado havijaafiki viwango vinavyohitajika vya kudhibiti COVID-19. Hata hivyo, Magoha alisifia vyuo vikuu kwa kutumia teknolojia kuendeleza masomo na hata kuandaa mahafala mitandaoni.
Akihutubia taifa siku ya Jumatatu, Rais Uhuru Kenyatta aliagiza Wizara ya Elimu kutoa mwongozo mahususi kuhusu kufunguliwa kwa taasisi za elimu ya juu na vyuo, na akamwagiza Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kushauriana na wadau ili kutafuta mustakabali wa suala hilo.
Tunataka kuondoa ile doubt ambaye iko haswa kwa watoto wetu na tarehe za kufungua mashule yetu au vyuo vyetu vya masomo mbalimbali, na tumekubaliana kwa mkutano wetu leo ya kwamba Waziri wa Elimu Profesa Magoha ataita mkutano wa washikadau wote wa elimu baada ya siku chache, na wakishamaliza mkutano wao na mashauriano yao wataitana waweze kupatia wazazi, waweze kupatia wanafunzi na watoto wetu wote vile tutaendelea na mambo ya elimu.
Na kwenye mkutano wa wadau leo iliazimiwa kwamba vyuo hivyo vitafunguliwa upya mwezi Januari mwaka ujao.
And my teams, all the PSs, Belio Kipsang, Julius Jwan, Nabukwesi, we spanned out, plus other members of staff, and visited a sizable number of these colleges and inspected them as to the level of compliance with the COVID-19 protocols. The last TTC I went to was yesterday, and that was in Machakos, but I have been to many others, including Eregi, which was nowhere near being called ever going to be ready, and many others. But the long and short of it is that we have 1 month to go, and these institutions are definitely not ready.
Akiongea katika taasisi ya ustawishaji mtaala jijini Nairobi, Magoha hata hivyo alisema vyuo vikuu vinaendelea kutoa mafunzo kupitia mitandaoni, huku chuo kikuu cha Egerton kikijiandaa kwa mahafala hapo kesho, ilhali kile cha Nairobi kitaandaa mahafala mwezi Septemba.
So we want to encourage the university sector to continue to offer online programs. I am aware that there are many universities at the moment that are offering online exams and online teaching. The bottleneck will come when you are perhaps training the life sciences, like doctors like myself, where the end product is that they must touch a patient. And we have to decide whether they are ready now to go and treat you. But the good side is that it would be desirable to have more doctors released before the end of the year. But if this is going to be an exception, then we as government must be prepared to provide PPEs for the examination classes in the final year so that we allow these doctors to graduate and join the others in the fight against COVID.
Tume ya kuajiri walimu humu nchini inatarajiwa kuzindua mpango wa kijamii wa masomo utakaohakikisha wanafunzi kote nchini wanaendelea kupokea mafunzo.
TSC will mobilize all teachers to embark on the community-based learning programs that the Ministry of Education will launch today. Thereafter, the Commission will issue guidelines to guide our teachers on the implementation of the programs. And we'll be asking our teachers that wherever they are, As they also obey the MOH protocols. They are at home like the rest of us mostly, and we'll just be telling them that wherever they are in the community that they are in, they then engage our children.
Magoha alisema mpango huo utawashirikisha walimu kutoka maeneo mbalimbali huku masharti ya kudhibiti COVID-19 yakizingatiwa.
If you stay in a court, Kanyenyaini Court where I stay, with 40 houses at Kanyenyaini Court, that court where the people mix and do things together, the teacher is supposed to teach in that court. Either it is in the car park when the parents are not there, or if there's a big tree there, they can sit under a tree. If it is in the villages, the Nyumba Kumi phenomenon is the most important one to deal with.